Wachezaji 12 wa kigeni wa Simba hadi sasa ni Pini Kamara, lakini yupo Nabi Kamara, wanatoka taifa moja, fullback ya kushoto na kiungo huyo, lakini yupo Rushine kutokea
Nabi, yes.
na
Yes, Nabi na Kamara wagine hawa.
Nabi na Kamara. La wote Kamara, maana Nabi naye anaitwa Nabi Kamara.
Ndio. Yes. Nabi Kamara, yeah.
Kwa nazungumzia Pini Kamara, Nabi Kamara, Rushine, Kante, Bajaber, Neo Maema, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Jonathan Sowah. Wachezaji 12 hao wamefika ndugu zangu.
Joshua Mutale sijamsikia.
Bado
Joshua Mutale wa 12 ya okay.
Dese Mukwala.
Maana kana kwa wachezaji 13. Hebu tuhesabuni vizuri jamani. Kamara golikipa, Kamara beki wa kushoto, Rushine beki wa kati, Chamu beki wa kati wa 4 hao, Kante kiungo,
Bajaber, Maema,
Bajaber kiungo wa 7, wa 8, Ahoua wa 9, Soa wa 10, Mpanzu wa 11,
Soa, Mukwala, Mukwala, Mukwala wa 12.
Mkwala wa 12, Joshua Mutale wa 13.
Si watachepa mmoja
Bado mmoja manake atoke hapo.
hapo, si Mutale wewe sasa.
Wewe unampangia kocha kumtoa au?
Mimi ndo nakwambia leo kupitia game plan, Simba wanaachana na Mutale,
Wanampeleka kwa mkopo.
na mwalimu anamtafuta center back mwingine kama akipatikana na Chamu naye safari.
Ticha, kwa hawa wachezaji ambao tumewazungumza ambao ni official kwenye wachezaji 12 wawe 13 na pamoja na Mutale ambaye haijajulikana anaondoka ama anabaki.
Naam.
Ni wachezaji ambao wanaonekana kwa bora kuliko Simba msimu uliopita.
Unaweza ukawa uko bora lakini game za msimu zitakwendeaje? Hawa watajisuta na kujichuja wenyewe kwa ubora katika msimu ujao. Maana yake ndio watu tunaweza sasa tukarudi tukawatathmini kwamba kwenye position hii aliyoletwa kama mbadala wa aliyetoka ufanisi wake ukoje. Inawezekana aliyoletwa akawa na ufanisi wa chini. Yes, watu wakasema bora angekumbatiwa yule ambaye klabu imeruhusu aondoke. Kwa mfano swali hili liko kwenye upande wa Simba according to wewe, lakini nikwambie kwenye upande wa Yanga up to this moment kuna debate ambayo haijawahi kufika hitimisho. Wengi wanafikiri kwa mfano Lomalisa na Boka. Lomalisa alimaliza nani yake nafasi yake ya kucheza, muda wake akaondoka kwenye klabu. Je, mbadala alikuja kutoa kitu kwa 100% zaidi kuliko aliyopita? Bado kuna debate kama hivyo. Wengi wanaonekana kuwa satisfied na aliyepita.
Aliyopita.
Sasa hawa wachezaji kwa upande wa Simba ndio wanakuja. Kuna watu hapo wameachwa kwa kisasi, out of performance, wameachwa kwa kisasi kwa mambo mengi tunawaambiwa. Kwa mfano midfielder Ngoma. Tunapozungumza upande wa shirikisho ndio midfielder aliyoongoza kwa kupiga pasi nyingi sahihi, kitu ambacho ndio wasifu wa kwanza wa mtu wa idara midfield.
Ndio.
Je, anayekuja kwenye nafasi hiyo anaweza kudeliver more than aliyoondoka? Ndio maana kwa sasa hivi kwa kuwa bado hawajaanza kucheza, ukisema unaweza ukawa tu tena umesimama kwenye chuki kwamba fulani na fulani bora fulani, lakini currently umemwona wapi akicheza, ukamfananisha na aliyokuwepo. Kwa hiyo basi sasa hivi kwa mfano Chamou Karaboue kwenye nafasi ya center back ame step up mwishoni kabisa mwa ligi, wakati Shemaloni ambao alikuwa roho na muhimili ana majeraha, yule ndiye alipoanza kupata nafasi ya kucheza akicheza na Hamza.
Sawa.
Akashawishi, maana yake watu tukawa tunasema kwa wale kwenye center back kuna moja lazima ataondoka, lakini wengi tuliokuwa tunamzungumza atakayeondoka ndio Shemalon ambaye na ni kweli ameondoka na huyu mwenzake akaachwa.
Ndio.
Sasa basi kwa kile alichokitoa katika msimu uliopita tunatarajia sasa hivi afanye mara mbili zaidi. Mwaka ule si ndo ameface na ugeni na nini? Sasa ndo wakati wake.
Sawa. Wachezaji wazawa tu watazama ambao wameingia mwishoni mwishoni. Linatajwa jina la Selemani Mwalimu kutoka Wydad, anarudi Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini Pipino kiungo wa mpira wa KMC deal done kuelekea Simba, hii ni biashara imefanyika. Lakini Yakubu Suleiman golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania na JKT Tanzania, naye akijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kama chaguo la pili, wakati Ali Salim akiondoka kunako kikosi hicho cha Simba, ameambiwa atafute pa kwenda. Lakini Nelson Nangu naye ni moja ya kitasa kipya ndani ya klabu ya Simba. Hawa ni wachezaji wazawa, tuwatazame. Ticha kwa kifupi, Selemani Mwalimu
Yes.
Naam.
Kutoka Wydad to Simba kwa mkopo.
Yes.
Anataka game time ili ajiandae na AFCON.
Na AFCON.
Karata amechanga salama ama hana washauri sahihi?
Kama target yake ni AFCON kwamba awepo karibu aweze kuonesha kipaji chake ili awepo miongoni mwa wachezaji watakaotajwa kwenye AFCON, kwenye AFCON ijayo. Yes, ya maana hii ya Novemba sasa. Si ndivyo? Yes, unaona kwamba amechanga karata vizuri, lakini kama ni kwa maisha ya football bila kuangalia jukumu lililopo mbele au target alionao ya kupata nafasi kwa kwenda kwenye club, kutoka kwenye club kwenda kwenye timu ya taifa, basi karata yake nao sio nzuri. Mimi nilikuwa na wish kuona wachezaji wanacheza nje. Wydad inawezekana amekosa nafasi, lakini hata kama ni kwa mkopo basi angejaribu mataifa mengine kupata testimonial nyingine, kwa maana Burundi wako chini.
Hata Burundi teacher.
Kwa hiyo alikuwa, unajua, labda nikwambie Selemani Mwalimu ni mchezaji mkubwa sasa hivi Tanzania. Unamuona kwenye mechi nafikiri na Juventus katika hali ya kawaida, kwa kucheza labda vilabu hivi vya ndani. Ni lini angepata room hiyo ya kuweza kucheza na Juventus?
Kwa sio sahihi kurudi Simba.
Yes, au kurudi nchini Tanzania kwa nyakati hizi. Alikuwa yes, hata kama ni kwa mkopo ihusishe mataifa mengine kupata ile exposure zaidi na zaidi.
Sio sahihi.
Manake amekaa ugenini, ughaibuni kwa zaidi ya mwaka mmoja tu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilifikiri hivyo.
Yakubu